Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti video mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram. Na moja kati ya video ambayo imeweza kuzua taharuki ni baada ya Mwijaku bwana kuwa amesema kwamba Marioo, yani Mwijaku anampa pole Marioo kwa sababu anasema kwamba mimba ambayo Paula bwana alikuwa amebeba iliharibika. Alipata miscarriage. Manake ile mimba ambayo Paula alikuwa nayo manake iliweza kuharibika, kitu ambacho kiukweli Marioo binafsi ameweza kuumia, lakini pia Mwijaku naye pia ameweza kuumia kuona Paula bwana alikuwa ndo hivyo aende kumzalia Marioo mtoto, lakini kwa bahati mbaya Mungu hakuwa amepanga, so mimba imeharibika. Sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli. Inawezekana tukawa tunasema hapa hata Mwenyezi Mungu kumbe mimba hata kuwa nayo bwana, lakini ni maneno tu ya Mwijaku. Lakini ndo hivyo Mwijaku anasema kwamba Marioo pole sana, najua na kuumiza, lakini tafuta mtoto mwingine, sio mbaya. Sasa Marioo akawa anaona shy, anaogopa, yani anaona aibu kwamba huyu jamaa tena anaongea manini haya. Ilikuwa ni kwenye uzinduzi wa album ya kwake Tommy Flavour, lakini pia ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Tommy Flavour pale kwa Alikiba. So alikuwa ameenda pale Clouds pamoja na watu wengine kuhakikisha kwamba hilo jambo linaenda hewani na linakuwa kubwa. So ndo hivyo akina Marioo walikuwepo na nani. Kwa hiyo Mwijaku baada ya kumuona Marioo ndo akaanza kumwambia sasa hivyo.
Kubwa. Daftari kubwa.
Angu Marioo huyu hapa. Tunampa pole Marioo, mkeo amepata miscarriage, lakini sio shida mbaya. Haijalishi mimba imeharibika, sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya. Mimba imetoka. Tuendelee. Eh bwana, tupo kwenye kasri, jumba hili. Jumba kubwa. Jumba kubwa tuna enjoy. Maisha ndo haya. Hautaki mbwembwe. Mwangalie Tommy Flavour alivyong'aa hapa.
Haya bwana.
Mario bwana.
So nitakuwekea video utaangalia. Tuangalie jamani hapo video.
Mfalme Alikiba yuko na mdogo wake Abdu Kiba. Maisha expensive ya mfalme. Kila msanii anatamani kuyaona ya maisha expensive life. Tazama Abdu Kiba huyu hapo anacheza pool na kaka yake. Maisha si ndio haya? Pembeni B Twanga B Twizy 12 B. Uko na mtoto mbadi pembeni. Maisha ndio haya, expensive life. Tazama walivyopoa. Since day one. B Twanga B Twizy. Ndugu yangu B Twangala, maisha yameenda ndugu yangu. Nataka fulana kama hiyo ndugu yangu. Nimeipata. Kaniahidi kesho nakuwa nayo. Mwangalie Tommy Flavour alivyong'aa hapa. Marioo bwana we. Marioo umewaka mdogo wangu, umewaka. Maisha mepesi, hela unayo, una mwanamke mzuri. Pole, mke wako jana amepata changamoto, amepata miscarriage, Paula, mimba imeharibika, sio mbaya, tafuta mimba nyingine. Tazama watu wote wanamzunguka Marioo. Ali Kiba mfalme yupo kwenye kasri anacheza pool. Tazama maisha haya. Nitafutie msanii anaishi hivi. Tafuta msanii Vanilla. Vanilla huyu hapa. Vanilla huyu hapa. Expensive life. Hatuna gubu, hatukopi nyimbo ya mtu, hatuna chuki na mtu, tumepumzika na maisha yetu hivi, tunacheza. Hatuna gubu na mtu yoyote. Jumba la bilioni 5.3. Mfalme Alikiba amewafunga mdomo mbwa nyie.
So kama hapo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema sijapenda bwana, why aseme hivi? Mimba shogangu eti imeharibika, kwa nini lakini? Huyu akaja akasema kwa alichokifanya kwa Abi, acha Mungu alipize tu, malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni na mahesabu. Kwa huyu hapa anasema kwamba Marioo kwa kila ambacho amekifanya kwa Abichami, sijui ni kipi, labda kutoa bikra alafu na kumkimbia mtoto. So anasema Mungu analipiza. Huyu akaja akasema kwamba hapo wala sio Mungu bwana, hapo ni kumsingizia kabisa. Huyu akaja akasema kwamba Paula hakuwa na mimba, Mwijaku anaropoka sana hadi anaboa. Huyu akaja akasema sasa mbona Marioo mwenyewe alimuita Mama Kija. Huyu akaja akasema kwamba in future labda. Huyu akaja akasema kwamba si amefurahisha jamii tu jamani. Alafu unajua tena mastaa wanaongea chochote kile. Yakaja akasema yani Mungu aanze kulipiza mabifu ya muziki ya dunia jamani. Yakaja akasema da, nimejikuta nimecheka kwa sauti, huyo Mwijaku ni roporopo sana. Yakaja akasema mimi pia nimecheka kwa sauti mno. Kwa sababu kwamba anaongea kwa niaba ya mashabiki wa Marioo, tunataka hiyo mimba aibebe Mwijaku. Yakaja akasema huyu mtu mdomo wake waga hauna break kabisa. Anasema kwamba tunawaambiaga msitembee naye, kote kote, ona sasa hivi anavoropoka. Yakaja akasema ila huyu jamaa ni mroporopokaji kweli yani. Anasema kwamba kuropoka kwake kuna zidi mipaka. Kama mtu mzima unatakiwa ujue mipaka ya kuropoka. Usio unaropoka ropoka tu hovyo, unaharibu issue za watu. Yakaja akasema yeah for sure, anasema mai hata mimi silipendi hili jamaa. Kwa sababu kwamba Marioo hapendi umbea mpaka kaondoka maskini. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, mtia mimba ni mwingine, mtangazaji wa mimba ni mwingine. Haya tumejua imeharibika, ila Mwijaku sijapenda. Yeye akaja akasema ila Mwijaku kama kabemendwa utotoni, sio kwa kuropoka huko aisee. Anachefua muda mwingine. Kwa sababu kwamba mimba. Yeye akaja akasema Baba Levo alisema jana na kwamba Baba Levo alisema jana na Jambo FM ya Shinyanga hawezi kufanya kazi na huyu roporopo. Kwa sababu kwamba na mimi zitaharibika mpaka kwamba na mimba zitaharibika mpaka kome mbwa yule kutafuta hit song. Mwingine pia akaja akasema kwamba zilikuwa ni kiki tu. Kwa sababu kwamba Marioo, watch out, hizi kelele za huyu mbwa zitakufanya uamini kuwa kwamba zitakufanya uamini kuwa mbwa yeyote anaweza kuwa rafiki. Yakaja akasema kwamba hii ndo sababu ya kumpa nafasi mbwa kupiga kelele bila hata kujua adui yupi au rafiki ni yupi. Kwa sababu kwamba mwe sijapenda Mwijaku. Kwa hiyo hapo sasa ushaweka bayana Paula kwamba yupo kwenye mvujo mkubwa wa damu. Haya, tunampa pole kutokwa na mtoto. Anasema kwamba kutokwa na mtoto wao, mimba ijayo ibebe wewe. Yakaja akasema familia nzima walisema Paula anarudi shule anytime from now. Saa hii mimba ya Mwijaku sijui kwamba saa hii mimba ya Mwijaku sijui, lakini Paula ana mimba. Anasema mimi kama msemaji wa familia kwenye hilo nilikuwa sitambui. Yakaja akasema this is too much now. Mwijaku kama kipoje hiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba iache iende, labda haikupangwa. Huyo mwingine akaja akasema yani hili Mwijaku kubwa jinga. Kwa sababu kwamba jamani mpaka hajapenda mwenyewe anaropoka sana Mwijaku. Kwa sababu kwamba Mwijaku mbona anapenda sana kwamba Mwijaku mbona anapenda sana wanaume. Mwingine pia akaja akasema kwani Mwijaku ana shida gani jamani? Sasa huu sio uchawa ni kunguni. Mwingine pia akaja akasema ubaya okay, kwa sababu kwamba mimba imeharibika wapi tena anachunwa huyo Marioo. Kwa sababu kwamba da Mwijaku unaropoka ropoka. Huyo akaja akasema Marioo anaonekana haya bwana. Huyo akaja akasema mtazamaji kula chuma hicho. Mwingine pia akaja akasema mimba imeharibika wapi anachunwa tu huyo Marioo. Kwa sababu kwamba Muislamu gani wewe unafuatilia habari za watu like that? Yakaja akasema mimi sipendi huyo Mwijaku. Kwa sababu kwamba Mwijaku acha umbea kaa kama vile sio mwanaume. Mambo yako sijapenda bwana. Wacha umbea mtoto wa kiume. Wewe utakuja kuwekwa siku moja. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.